Hakika tuzidi kumfurahia Mungu kwa kuwa yeye ni mwema na matendo yake ni ya ajabu. Na anazidi kutubariki, anazidi kutuongoza, anazidi kutujali tukiwa watoto wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie kwa yale yote ambayo anazidi kutenda ndani yetu na hata ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Hakika hakuna mwingine anayetujali kama vile Mungu anatujali. Hakuna anayetupenda kama vile yeye anavyotupenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuelewe katika safari yote tutakuwa nayo ya kwamba anayetupenda yu pamoja nasi, aliyetupangia mema yu pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Na hebu siku ya leo na tukaingia katika kitabu cha Thessalonians, wa Thessalonike. Mai sote tuko pale. Wa kwanza, First Thessalonians. First Thessalonians. Tuanzie kwanza hapo 4:14. Nitasoma. Ati maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliyekwisha kulala mauti. Bwana apewe sifa. Wacha nianzie hapo 13. Ati lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi tukiwa kama wokovu, tukiwa kama watu ambao wanamuogopa Mungu, sisi ambao tuko ndani ya Yesu Kristo, tuambiwe kwamba ati hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Kwa hivyo sisi tulio na matumaini hatufai kuwa tunalia kwa sababu ya wale waliotutangulia. Bwana asifiwe. Wale ambao walilala wakiwa ndani ya Yesu Kristo. Sababu yetu tunaelewa ya kwamba hawajapotea, hawajaenda kabisa. Yesu bado akija watachukuliwa naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tu sisi ambao tuko na matumaini hatufai kuwa na huzuni, sababu tuwajua kwamba hata kama walitangulia lakini bado wako kwa mkono wake Yesu Kristo. Yesu akija atawachukua tena. Bwana asifiwe. Ati maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wale walienda zamani miaka gani, kama walikuwa ndani ya Yesu Kristo hata miaka 200 iliyopita, 2000 iliyopita, Bwana apewe sifa, wote tujue kwamba vile vile Yesu alifufuka, nao pia watafufuliwa vile vile. Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati utakaofika, wao hata ndio watachukuliwa kwanza, wale ambao walienda mbele watakuwa wa kuinuka mbele. Ati kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana asifiwe. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi Farijianeni kwa maneno hayo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunajua kwamba hata sisi tulio hai siku ya leo, Kristo akija, nasi pia tutakuwa wakunyakuliwa hewani pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati ambao utakuja na Yesu atakuja, na hakika watu watakuwa, hata wale walikuwa wamelala wakiwa ndani ya Kristo watainuka, watafufuka na wote watachukuliwa na Yesu Kristo pamoja na sisi pia tulio hai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatujapotea, hatuna giza mbele yetu, hatuna kupotea mbele yetu. Kuna mambo mema iko mbele yetu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati Kristo atakuja na atachukua wote. Ikiwa ulikuwa unajua fulani utamuona tena, ikiwa ni fulani utamuona tena, ikiwa alilala akiwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu kuwa ndani yake Kristo. Tutaingia hapo, tutaendelea tu hapo na 5. First Thessalonians 5, ndaanzia hapo kutoka 1. Naona msomi wa Kikuyu ameingia, kwa hivyo unaweza tusomea hapo. First Thessalonians kuanzia 5 kuanzia 1. Ati lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna siku ambayo ni siku ya Bwana na inakuja kama vile mwivi ajapo usiku. Kwa hivyo ni siku ambayo hata hatujui ni dakika gani. Hebu tusomee hapo 5 kuanzia 1.
No rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, ha ũhoro wa mahinda ma ciathĩ-rĩ, mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo, nĩgũkorwo nĩmũũĩ wega inyuĩ ene atĩ mũthenya wa Mwathani nĩũgooka o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ moigaga atĩ nĩ kũrĩ thayũ na gũtirĩ buruga-rĩ, o hĩndĩ ĩyo nĩyo makaahobanĩrio nĩ kwanangwo kwa narua, o ta ũrĩa mũtumia wĩ na ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, nao matikahonoka o na atĩa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati hiyo siku ya Bwana itakuja ni kama mwivi. Bwana, mwivi ajapo usiku. Kwa hivyo hatujui wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakuja kwa ghafla, hatujui, hatuelewi. Lakini wakati huo unafika kwa ghafla, unasikia ndio huyo Yesu amefika na watu wake amewachukua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatujui dakika, hatujui ni wakati gani. Watu watakuwa wanafurahia wakiwa na ni kama kuko na amani, lakini jambo inakuja ambayo inawatisha. Hebu soma hapo 4.
Na inyuĩ ariũ a Ithe witũ-rĩ, mũtikĩrĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici.
Ati bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kumbuka hata wakati wa Nuhu, Nuhu hakustaajabu, hakushtuka wakati mvua ilianza kunyesha. Hakushtuka wakati watu walianza kuzama ndani ya maji. Bwana apewe sifa. Hiyo haikumshtua sababu alielewa, alikuwa anajua wakati ule unakuja. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua kuna wakati utakuja kunyesha, na ndio sababu alijenga ile safina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alielewa kwamba huu wakati unakuja, na kwa hivyo kulipoanza kunyesha hakushtuka. Nasi pia tunaambiwa, na nyinyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi hatuko gizani ile siku itupate kama mwivi. Somehow ndani yetu tunaelewa hiyo siku inakuja. Bwana asifiwe. Tunajua kuna wakati kama huo. Kwa hivyo hata ikionekana utajua ndio huyo Yesu amekuja, ndio huyo amekuja kuchukua watu wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haitakuwa ni jambo ya kukushtua kama mwivi. Bwana apewe sifa. Lakini kwa wale ambao wako gizani, wale ambao wako nje, hiyo siku itawashtua. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wakisema amani, amani. Watakuwa wanaolewa, wengine wakioa, wakinywa, wengine wanafanya mambo yao. Kisha wakati ufike na hiyo jambo itakuwa ya kuwashtua. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja aliimba wimbo, nilikuwa nimeisikia zamani, ati ugati wona uheria kanitha ukainoka. Bwana apewe sifa. Ati ere magakorwo mũgũnda Makĩrĩma ũmwe wao nĩagakuo na ũrĩa ũngĩ agatigwo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakika wakati huo utafika, kuna wale watachukuliwa na kuna wale hawatachukuliwa. Kuna wale wanajulikana hawa ni wa Yesu, na kuna wale wanajulikana sio wa Yesu. Kuna wale ambao ni wataenda, lakini kuna wale wataachwa nyuma. Bwana asifiwe. Na sisi tunaambiwa kwamba nyinyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Hebu endelea 5.
Nĩgũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya. Tũtikĩrĩ a ũtukũ kana a nduma. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũtigei gũkoma toro ta acio angĩ, no makĩria nĩtũikarage twĩiguĩte na tũterigĩtwo.
Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa nuru. Ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Sisi ni wana wa nuru. Bwana asifiwe. Sisi sio wa giza, sisi ni wa mchana. Ati basi tusilale usingizi kama wengine. Kwa hivyo wale wengine ambao wamelala usingizi hawaelewi mambo inaendelea vipi. Wale ambao siku ile ikija watashtuka na kushangaa. Tusilale usingizi kama wao. Bwana asifiwe. Tusiwe hapa lakini tumelala usingizi. Tunaambiwa kwamba basi tukeshe na kuwa wa kiasi. Bwana asifiwe. Tukeshe na kuwa wa kiasi. Sisi ambao ni wana wa nuru, tusilale usingizi, tukeshe na kuwa na kiasi. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Nĩgũkorwo andũ arĩa makomaga toro-rĩ, makomaga ũtukũ, nao andũ arĩa arĩĩu marĩagwo ũtukũ. No ithuĩ-rĩ, kuona atĩ tũrĩ a mũthenya, nĩtũikaragei tũterigĩtwo, twĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka wĩtĩkio na ka wendani, na tũgekĩra ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio taarĩ gĩtukũ.
Amen. Ati maana walalao usingizi hulala usiku, pia wale wao hulewa usiku. Bwana asifiwe. Hakika ukienda kama ni usiku utapata ndio wakati wa wengi kulala. Bwana asifiwe. Usiku ukiingia watu nao wanajua ni wakati wa kulala, na kwa wengine usiku ukifika ni wakati wa kulewa. Meshaona jioni inaweza kuwa ikielekea kufika na unaona mtu fulani amevaa nguo, amejipamba, amejitayarisha. Wewe wakati unajua usiku ukifika unaelekea ni wakati wa kulala. Kuna mwingine sasa huo ndio wakati wake wa kwenda kulewa. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio wakati wa kutoka nje kuingia kwa gari na kuenda, ameenda mahali fulani kulewa. Bwana apewe sifa. Sababu usiku umeingia. Usiku ni wale wa kulewa watalewa usiku, na pia wa kulala ulala wakati usiku umekuja. Bwana asifiwe. Ukianza kuwa usiku ndio mtu angalia anasema leo tukete, wacha watu wakalale. Bwana apewe sifa. Lakini tunaambiwa sisi ni wana wa nuru, sisi ni wa mchana. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kwetu sisi usiku hakuna usiku. Bwana apewe sifa. Sababu sisi ni wa mchana, hakuna usiku kwetu, na sababu hakuna usiku kwetu, basi hakuna kulala kwetu. Bwana asifiwe. Sisi hatulali wengine wanapolala, sababu wao ni wa usiku. Sisi ni wa mchana, ni kumaanisha kwetu it's like ni mchana wakati wote. Kiroho sisi tuko mchana wakati wote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kulala. Ndio tunaambiwa tusilale usingizi kama wale wengine, tukeshe. Bwana asifiwe. Hata kama uko pale mwili umelala juu ni usiku, lakini spiritually wewe bado ni mchana, unakesha na unaomba. Bwana asifiwe. Ndani yako bado unaona, bado unafunuliwa, bado unafunzwa. Mwingine wakati amelala akiamka hata ajui kuliendaje usiku. Wewe unaelewa vyema kulienda vipi. Unaelewa ni nini Mungu alikufunza, ni nini umeonyeshwa. Usiku wewe ikifika kwako sio wakati wa kulala usingizi, unaomba ukijua unatarajia Mungu akuzidishie mafunzo yake. Bwana asifiwe. Ukifunga, ukienda ati chumbani mwako, unajua Mungu ataendelea kukuonyesha mambo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wengine wanatarajia usiku ufike walale wapumzike, wengine usiku ufike walale waende kulewa, lakini wewe hata usiku ukiingia unajua bado wewe ni wa mchana, Mungu ataendelea kukufunza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuelewe sisi sio ati tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa wa kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini La wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe na tujivike kifuani imani na upendo. Bwana apewe sifa. Sisi tuwe na imani na tuwe na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiwe kama wengine, tusiwe watu ambao wamelala kama wengine. Ukisikia, sababu tukisikia hata kama ni sherehe ama ni mambo inaendelea, sisi hutaka kujumuika na wengine tufanye vile wao wanafanya. Bwana asifiwe. Lakini sisi tumeelezewa mambo yale tunafaa kuwa tukifanya. Bwana asifiwe. Yetu ni kukesha, yetu ni kuomba kila wakati. Tuwe na imani, tuwe na upendo, tumaini letu liwe ni katika wokovu. Bwana asifiwe. Ati 9, endelea.
Tondũ Ngai ndatũtuire a kũrakarĩrwo, no gũtua atũtuire a kũhonokio nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we wakuire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũgatũũrania nake, o na tũngĩkorwo twĩiguĩte kana tũkomete. Tondũ wa ũguo-rĩ, ũmanagĩrĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mwĩkanagĩre hinya o ta ũrĩa mũtũire mwĩkaga.
Bwana asifiwe. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi hatukuwekwa kwa hasira ya Mwenyezi Mungu. Sisi sio wa hasira ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ndio tunajua Bwana hasira yake itashuka, lakini haishuki kwa wale ambao ni wake. Yetu sio tupigwe na huyo hasira ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Vile tumeokolewa, tuko ndani ya Yesu Kristo, hasira ya Mungu sio yetu. Bwana asifiwe. Mahali hasira yake itashuka sio kwa wale ambao ni wanawake. Bwana apewe sifa. Kumbuka hasira yake iliposhuka hata Sodoma na Gomora, Lutu aliondoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hasira yake sio ya watoto wake, sio ya wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo. Hatukuitwa tupigwe na Mungu. Haleluya. Hatukuitwa tumalizwe, hatukuitwa tuangamizwe, hatukuitwa ili tutaabishwe tukiwa kama wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi tumeitiwa jambo ambao ni tofauti, jambo ambao ni nzuri. Bwana apewe sifa. Ati kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu. Kwa hivyo sisi ni wa kupata wokovu. Bwana asifiwe. Yetu ni ya kuokolewa naye Mwenyezi Mungu. Ati tupate wokovu kwa Bwana yetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama kuna wale wamekufa ama kuna wale bado wako hai, sote ni tumeitwa tuishi milele pamoja naye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeitiwa jambo ambayo ni ya milele. Tumeitiwa jambo ambayo haina mwisho, jambo ambayo ni haiwezi nunulika na fedha na dhahabu. Bwana apewe sifa. Tumeitiwa wokovu. Haleluya. Kwa hivyo wakati tumeingia katika nyumba ya Bwana, wakati tumeingia ndani ya wokovu, tuelewe hatujaingia tupigwe, tumalizwe, tuangamizwe. Tumeingia mahali ambapo tutaokoka, mahali tutaokolewa, mahali tutapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mahali ambapo Mungu ametayarisha specially kwetu sisi na sio hasira yake. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao hata ukiwaangalia, kumbuka hata Sodoma walipokuwa wakiendelea, kuna hasira ya Mungu ilikuwa iwashukie, lakini sio kwa wale ambao ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ati basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Bwana asifiwe. Farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake. Kwa hivyo ukiangalia mwenzako, umesikia hata hapa tulipokuwa tukiongozwa katika sifa, nilisikia watu wakiambiwa angalia jirani yako msalimie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake. Kwa hivyo yule unaangalia kando na kuona ni mwenzako katika nyumba ya Mungu, mfariji, mjenge. Bwana asifiwe. Sio kumwangusha na kumpoteza. Bwana apewe sifa. Tuwe wa kufarijiana mmoja na mwingine. Kwa nini unafaa kujenga yule mwingine? Mjenge kwa sababu hakuitwa amalizwe, ameitiwa wokovu. Bwana asifiwe. Kila mmoja katika hii tumeitiwa wokovu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jenga huyo yuko kando yako, mfariji huyo yuko kando yako. Kwa nini? Sababu Mungu amempangia wokovu.
Sio hasira yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ndugu na ni dada yako, hajaletwa apigwe. Kwa hivyo usimdanganye, usimuongoze na njia ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu ameitiwa wokovu. Hebu endelea.
Na rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, twamũthaitha atĩ mũtĩage andũ arĩa mamũnogagĩra makĩmũrutĩra wĩra, o arĩa matuĩtwo arori anyu maũndũ-inĩ ma Mwathani makamũtaaraga, na mũmekagĩrĩre mũno makĩria, mũkĩmendaga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marutaga. Gĩagai na ũiguano thiritũ-inĩ yanyu.
Ati lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Muwastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wale ambao wanaojitaabisha kwa ajili yetu, Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba tumetembea, tumeingia katika nyumba ya Mungu. Kuna yule amesimama pale ambao amepewa labda kuhubiri. Bwana asifiwe. Kuna yule yuko pale amepewa kuombea hata kanisa. Kuna yule yuko pale labda hata ndiye anaongoza katika sifa. Kuna yule ambaye anafanya kazi hii na kazi nyingine. Wanajitaabisha kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Na ndio wanatuonya kila wakati. Hata yule ambaye anatuonya tunaambiwa kwamba hata naye pia tuwatambue. Bwana apewe sifa. Wanapotuonya hawatuonyi ili kututupa, wanatuonya ili turudi kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ili tusiwe wa kupotea. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Muwastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo hata kati yetu tuwe na amani moja na yule mwingine. Bwana apewe sifa. Tunapoingia katika nyumba ya Mungu, tusiingie tuanze kuangalia sura ya fulani na sura ya fulani. Huyu amekaa, yule amekaa vile. Bwana apewe sifa. Tuelewe ya kwamba hawa wote tunaowaona, kila mmoja amechaguliwa sababu ya wokovu. Kila mmoja ameitwa aokolewe. Bwana asifiwe. Na yule ambaye Mungu anataka kuokoa, unawezaje kuja wewe ujaribu kuangamiza? Bwana asifiwe. Ogopa sana yule ambaye yuko karibu na wewe, sababu Mungu anapanga kumuokoa. Hebu fikiria ikisemekana wewe ndio ulimpoteza yule ambaye Mungu alitaka kuokoa. Bwana asifiwe. Ni kama kusema kazi ile Yesu alifanya, wewe umekuja ukasimama kinyume. Sababu Yesu alikuja aokoe, nawe umekuja uharibu. Bwana apewe sifa. Ogopa sana. Jenga ndugu, jenga dada yako. Bwana apewe sifa. Ati kwa hivyo wale ambao wametusimamia, wale ambao, kwa hivyo ni kusema hata kama ni pastors, ni bishop, ni nani, ni mtu fulani amesimama katika nyumba ya Mungu, hebu elewa kwamba kujitaabisha kwake, Bwana asifiwe, ni kwa ajili yako. Mungu alimuita, Mungu alimchagua, Mungu amemfanya afanye hiyo kazi yote. Kwa nini? Kwa sababu yako wewe na mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiwe watu ambao tutakaa na kudharau. Bwana asifiwe. Usidharau wale Mungu amepea kazi fulani. Usimcheke huyo ambaye anaosha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Anajitaabisha ili wewe ukija ukae mahali pasafi. Bwana asifiwe. Anajitaabisha moyo wake kwa sababu yako wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumbuka, kwa hivyo kuna mahali Mungu amemweka, usimdharau huyo. Bwana asifiwe. Kwa upendo tukuje pamoja kwa upendo. Bwana asifiwe. Yule ambaye anasimama na kukuonya, usitoke ukasema ni mimi nilikuwa nakatakatwa. Nishasikia mara mingi ikihubiriwa ati kwena andu maugaga ati ni ndiratemwo. Bwana asifiwe. Furahia kuonywa. Bwana asifiwe. Furahia zaidi kuonywa, sababu ameruhusiwa kukuonya. Tunaambiwa onyaneni. Kwa hivyo ukiona anaenda vibaya, muonye. Ukiona huyu anaenda hivi, muonye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tufurahie tunapoonywa, kwa sababu ni kwa ajili yetu tuokoke. Bwana apewe sifa. Hebu na tuendelee.
Na ningĩ twamũhatĩrĩria ariũ a Ithe witũ atĩrĩ, atĩ mũtaarage andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire, na mũũmagĩrĩrie arĩa ahũthũ ngoro, na mũtiiragĩrĩre arĩa maagĩte hinya, nao othe-rĩ, mũtige kũmathethũkĩra.
Bwana asifiwe. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Bwana asifiwe. Wale wasiokaa kwa utaratibu, kuna pengine huitwa wild. Bwana apewe sifa. Waonye wale wasiokaa kwa utaratibu, mtu ambaye njia zake Sio njia nzuri, muonye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kuonyesha katikati yetu kuna wale ambao hawakai kwa njia za utaratibu, tuwaonye. Bwana asifiwe. Watieni moyo walio dhaifu. Kwa hivyo kati yetu kunao wengine ambao ni dhaifu, hawana nguvu. Bwana asifiwe. Watie moyo. Bwana apewe sifa. Yule ambaye ni dhaifu mtie moyo, sio kusema sababu ni dhaifu aya ni rejects matiagĩrĩirwo gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Kwa sababu wametajwa ni kumaanisha ni mmoja wa wale wanaokolewa. Wale pia ni dhaifu. Bwana asifiwe. Pia wao wamekuja waokolewe. Kwa hivyo tunaambiwa tuwatie moyo. Ati watieni nguvu hata wale tunaambiwa, sorry, watieni moyo walio dhaifu. Bwana asifiwe. Na muatie nguvu wale ambao ni wanyonge. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi tusiwe watu ambao tutaangalia wengine na kuona ni kama hawafai, sababu kwa macho yetu wameanguka na njia hii ama njia nyingine. Bwana asifiwe. Tusichoke kuwaonya, tusichoke kuwatia nguvu. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu alipokuja hakwenda kukaa na wale ambao wanaitwa watakatifu. Hakwenda kukaa na wao ati sababu hao ndio wasafi na anataka kukaa na watu wanafanana naye. Bwana asifiwe. Instead alienda kwa wale ambao hata hawakufaa. Mpaka hata hao wengine walimwangalia na kusema, kwa nini unaketi chini na hawa malaya na hawa watu ambao ni wachafu, tax collectors. Bwana apewe sifa. Hao ndio alienda kukaa nao, hao ndio alienda kufunza, hao ndio alienda kuwaleta katika ufalme. Bwana asifiwe. Lakini sisi wengine wetu utafuta wale ati tunatoshana nao, demudhigu kiasi yenu. Kwa hivyo nataka kukaa na wale wako hapa kama mimi. Wale wengine unaona ni kana kwamba hawafai. Unasahau damu ya Yesu ni ilikuja iwaokoe hata na wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujaribu kuwafikia hata wale ambao ni wanyonge, wale ambao ni dhaifu, wale ambao wamekosa hope. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ana hope kabisa, haelewi kesho kutakuwa vipi, enda umtie moyo, mwambie kesho kuna mema. Haleluya. Mwambie Yesu amekuahidia mambo mema. Wewe Yesu amekupangia mambo mazuri. Bwana asifiwe. Yule ambaye hana nguvu, enda umtie nguvu ndani yake. Bwana apewe sifa. Ati vumilieni na watu wote. Vumilieni na watu wote. Bwana apewe sifa. Watu ni wengi, watu ni tofauti. Kila mtu ako na karakta yake ambao ni tofauti. Tuvumilieni na watu wote. Bwana asifiwe. Usiketi na fulani ukiongea kuhusu mwingine. Usiketi na huyu kusema vile yule mwingine hafai. Bwana asifiwe. Sababu tunaambiwa tuvumilie na wote. Ilibidi Musa avumilie na wale alipewa atembee nao. Bwana asifiwe. Musa hakupatiwa malaika kuongoza. Bwana asifiwe. Andũ arĩa Musa athire nao rĩ, hawakuwa ni malaika. Kulikuwa na watu hata wako na mawe kwa mifuko wanangoja kumgonga nayo. Bwana asifiwe. Kulikuwa na watu hata walikuwa wanasema apigwe na mawe, aangamizwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio wote watakuwa ni watu ati wema. Kwa hivyo tunaambiwa tuvumilie. Bwana asifiwe. Sababu kuna yule ataiva wakati labda ule ukienda kufika ndiye atakuwa ameiva. Kwa sasa ni ile inaitwaje? Kuna jina hizi huwa haziivi. Sietagwo atia? Makoi. Kuna wale ambao wamekuwa wakichemka miaka mingi, lakini kuiva kwao tu ni labda ile tu dakika kabla Yesu akuje. Hapo ndio wataonja wameiva na wachukuliwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiwapige dakika hii sababu huwa hawaivi. Wameambiwa na hasikii, huwa hafuati. Bwana asifiwe. Hiyo dakika ikienda kufika labda ndio sasa atakuwa amekuwa sawa. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaambiwa tuvumilieni, tuvumilie wote. Vumilia ndugu, vumilia dada yako. Bwana apewe sifa. Ndio yuko hivi lakini mvumilie. Ndio unaona ni kama hajafika lakini mvumilie. Bwana asifiwe. Sababu hata yeye ameitwa kuokolewa. Bwana apewe sifa. Hebu endelea.
Menyai mũndũ o na ũrĩkũ akanerĩhĩria ũũru na ũũru kũrĩ mũndũ ũngĩ, no hingo ciothe mũrũmanagĩrĩrie gwĩkana wega inyuene o na gwĩkaga andũ othe wega.
Ati angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe Mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie, mtu asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya. Ukisikia mshirika huyu amekosewa na mshirika huyu, usishikane na huyu kwenda kulipiza mabaya kwa mabaya. Bwana asifiwe. Huyu ukisikia anataka kwenda kulipisha mabaya kwa mabaya, usiseme niko upande wako, hata mimi nimeelewa amekufanyia vibaya. Asha, jaribu kumuonya, mwambie mtu alipizi mabaya kwa mabaya. Bwana asifiwe. Advice ndugu yako, advice dada yako. Bwana asifiwe. Wacha kuchukua upanga kwenda kumkata mwenzio. Wacha kuchukua mawe kumpiga sababu amekufanyia hivi. Bwana apewe sifa. Tujaribu kuonyana, tufunzane katika njia ambazo ni zake Yesu Kristo. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya. Bwana asifiwe. Ndio kuna watu watakukosea. Na hii ni kama kuonyeshwa kwamba kuna watu ndio watakukosea, kuna watu ndio watakufanyia mabaya, lakini usiwe wa kulipiza mabaya kwa mabaya. Hiyo sio mafunzo ya Kristo. Sio hivyo ametufunza tutende. Bwana asifiwe. Sikuga ado hata kufanyia mabaya, sababu kumbuka hauishi katikati ya malaika. Kuna ule atakukosea na labda anakukosea hata akijua anakukosea. Bwana asifiwe. Usilipize mabaya kwa mabaya. Angalia vile Kristo amesema tufanye nini tunapokosewa na jirani zetu? Tufanye nini tunapokosewa na ndugu zetu? Bwana asifiwe. Angalia vile Kristo amesema na ufanye vile, sio uende ulipize mabaya kwa mabaya. Kuna mtu hata atakuja kuambia, ai, mimi kama ni wewe siwezi fanyiwa hivyo, ningefanya hivi na hivi. Na wewe unakuwa na joto, unakimbia, unafanya vile mtu amekuambia na sio vile Kristo amekuambia. Bwana asifiwe. Tufuateni hizi njia ambazo ni za Yesu Kristo. Kumbuka anakuja na sisi usimama hapa na tukuimba tukamotoga yeraine naleleoka tukamotoga yeraine. Bwana asifiwe. Na pande hii tukiangalia matendo yetu sio mema kabisa. Mabaya tunalipisha na mabaya. Wale ambao Mungu ameita aokoe tunapoteza. Yale ambao kazi ya Mungu tunapigana nayo. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, hebu tuelewe kuna wakati utafika, na huo wakati ukifika, hebu tuwe tuko upande mzuri ili tusije tukawa wa kushtuka. Bwana asifiwe. Ati mtu asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema. Kila wakati fuata lililo jema, ninyi kwa nyinyi na kwa watu wote. Bwana asifiwe. Fuata lililo njema, wewe na ndugu yako na hata kwa watu wote. Bwana asifiwe. Ni jambo gani njema? Ni jambo gani nzuri? Fuata hilo, fikiria kuhusu hilo, hiyo iwe ndio njia yako. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristũ Jesũ. Mũtikanahorie mwaki wa Roho. Mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. Ũranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, na mũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Furahini siku zote. Furahi siku zote. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna wakati mtu sema hii ni siku mbaya, hii ni siku nzuri. Tunaambiwa tufurahi siku zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwe na mema, kuwe na mabaya, furahi siku zote. Rejoice. Bwana asifiwe. Kuwa wa kufurahi siku zote. Ombeni bila kukoma. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tuombe bila kukoma. Usiseme nimeshaomba. Omba bila kukoma. Bwana asifiwe. Hakuna wakati wewe upumua na kusema nimepumua ya kutosha, wacha nikae hivyo. Bwana asifiwe. Omba kila wakati. Bwana apewe sifa. Ati furahi siku zote, omba bila kukoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati, ndugu na dada, hata kama ni chumbani mwako, jifungie pale, enda na uombe. Omba bila kukoma. Bwana asifiwe. Wewe unaelewa zaidi ya watu wengine ya kwamba kuna wakati unakuja na Yesu atachukua walio wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila wakati omba bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Kwa kila jambo kuwa wa kushukuru. Bwana amekutendea hivi, shukuru.
Sema ni asanti. Tuliambiwa hata hapo kuhusu watu kukaa bila kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Kuwa wa kushukuru kila wakati. Simama na kusema Bwana amenitendea. Mshukuru kwa yale yote ambayo anazidi kutenda ndani yako na ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe watu ambao ni wa kushukuru kila wakati. Katika kila jambo tunashukuru. Bwana apewe sifa. Shukuru Mungu kwa nyumba yake siku ya leo. Mshukuru, umeona huu mwaka ambao umekuja. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jana na jana kuna kipindi ilikuwa inaendelea, na katika hiyo kipindi ilikuwa inaendelea, kuna jamaa fulani akiwa pale alikuwa yaani wanahojiana tu pale akizungumza na huo jamaa huyu alikuwa wa Safaricom. Bwana apewe sifa. Hiyo ilikuwa ni 2019 ikienda kuingia, na unamuona akihojiwa na akizungumza na wakicheza pale, asijue hiyo mwaka anaenda kuingia ndiye alikuwa anafariki. Bwana apewe sifa. Sababu nadhani alifariki, sijui kama I think ilikuwa 2019. Na ukiangalia utaona mwaka wa 2019 ukienda kufika unamuona akifurahia ati vile mambo itakuwa ni mazuri na nini, lakini haelewi kwamba masiku yake ni chache. Bwana asifiwe. Na si ati ni maskini, ni mtu ambaye watu wote walikuwa wanasema ni tajiri. Bwana apewe sifa. Lakini unaona kwamba haelewi nini iko mbele yake, hajui nini iko mbele. Na ndio sisi tunaambiwa tusiwe vile, tuwe tayari kila wakati. Siku Kristo atakuja hatutakuwa wa kushtuka. Bwana asifiwe. Sababu umekuwa wa kufuata njia zake, umekaa kama mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Ati furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo acha Roho wa Mungu atende kazi ndani yako. Bwana apewe sifa. Wacha atende kama ilivyo mapenzi yake. Msitweze unabii. Hata mtu anaposimama na kutoa unabii, usitweze unabii. Bwana asifiwe. Uanze kucheka mtu ati amesema amesema. Bwana asifiwe. Jaribuni mambo yote, lakini tunaambiwa lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Bwana asifiwe. Jaribuni mambo yote. Ndio mtu anaweza toa unabii. Kuna wengine ndio hutoa, lakini ni unabii wao wenyewe. Mtu anakaa anaangalia, anakuja kwako, anakuambia jambo. Bwana asifiwe. Jaribu kila jambo, lakini usio wa kucheka mtu wowote anasema Mungu amemwambia. Bwana asifiwe. Sababu hujui ni nani Mungu amezungumzia na ni nani hajazungumzia. Kwa hivyo usio wa kucheka. Wewe mpe heshima yake, lakini jaribu kile amesema. Isipokuwa ni hivyo, unajua kwamba hakunena ukweli. Lakini ikiwa vile, basi unajua alinena ukweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yetu sisi tusiwe wa kucheka. Vile unaona hata kwa televisheni wanachekelea mapasta, wanachekelea watu wa Mungu, wanachekelea ibada, kanisa. Niliona hata mwingine wanafanya kama comedy, alafu wanapatia mtoto microphone, anamwambia hebu fanya vile mapasta wanafanya, alafu unaona wanachezea mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Wasielewe kwamba hawa wanacheka ni watu ambao wanajitaabisha ili wawaonye watu warudi ndani ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Uelewe ni nani unachekelea, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anafanya kazi pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tuelewe ati tusitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Ubaya wa kila namna ondokea, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukisoma hapa tunaona hatuambiwi kaeni hivyo tu ndee mweyahonoki. Bwana asifiwe. Kuna vile tunaambiwa tuishi kama wokovu. Bwana asifiwe. Ondokea mambo ambayo ni mabaya. Usiingilie mambo mabaya useme ah, nimeokolewa. Usiingilie mambo mabaya vile tulikuwa tunaambiwa ukauge grace grace wakati wote. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa kama ni jambo mbaya ondokea, ondokea ndugu na dada. Fuata mambo ambayo ni mema, katana na mambo ambayo sio mazuri. Ondokea njia ambazo sio zake Yesu Kristo. Jitenge na ubaya wa kila namna. Mabaya ni ya namna nyingi. Jitenge na aina yote ya mabaya. Bwana asifiwe. Hebu soma tena hapo 23.
Nake Ngai mwene Thayũ we mwene aromwamũra amũtherie kũna, namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu ĩroikara ĩrĩ ng'ima na igaikara itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo akoneka. Ũcio ũmwĩtaga nĩ wa kwĩhokeka, nake nĩakahingia ũhoro ũcio. Ariũ a Ithe witũ,
Bwana asifiwe. Ati Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Hebu soma tena 23 na 24.
nake Ngai mwene thayũ we mwene aromwamũra amũtherie kũna, namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikara irĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo akoneka. Ũcio ũmwĩtaga nĩ wa kwĩhokeka, nake nĩakahingia ũhoro ũcio.
Amen. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Yesu bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu atakapokuja apate miili yetu haina lawama, roho zetu hazina lawama. Hakuji na kupata watu ambao wamejawa na giza, chuki, vita katikati yao. Bwana asifiwe. Watu wamejawa na kupotoshana mmoja na mwingine, watu ambao hawana heshima hata kwa watumishi ambao yeye Mungu ametuma wafanye kazi yake. Bwana apewe sifa. Apate watu ambao roho zao, miili yao hazina lawama. Bwana asifiwe. Wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Mtu anaweza sema labda Yesu atachelewa. Tuseme akuje miaka ile imepita, mtu anaona wakati huo unaona ni kama hautakuwa duniani. Tizama, inasemekana hata wale walienda mbele wataitwa, wataamka. Bwana asifiwe. Na watakuwa pamoja naye. Dakika tu hivi wote watakuwa wameinuka, wameenda na matoga Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa hata nasi tusiwe na huzuni, hata kama walienda mbele yako usiwe na huzuni, mtaonana tena. Bwana asifiwe. Wakati wa kuja kwake Kristo, kama alilala akiwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Kama hakuwa ndani ya Yesu, sidhani mtakutana tena. Bwana asifiwe. Sababu wewe ukienda njia hii, yeye atapelekwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, lakini wale watu wako katika Yesu, tujue kwamba tutaonana hata kama ni miaka ngapi. Bwana asifiwe. Hakuna mwisho kwa hii jambo Kristo ameanza ndani yetu. Ni jambo njema ambayo ni ya milele na milele. Tutafurahia leo tukiwa duniani na hata miaka elfu na elfu ambazo zinakuja hazina mwisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba hatuko peke yetu, ndugu na dada. Tusikae hivyo tu ndee. Bwana asifiwe. Tusijiachilie, tusilale usingizi. Tuwe watu ambao wameamka sharp katika mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Wengine wetu tunafuata tu vile watu wanasema, lakini tunaambiwa tufuate lililo njema. Tuachane na namna yote ya mambo yote mabaya, uovu wa aina yote tuondokee, ndugu na dada. Na wewe brother yako na sister yako katika hata yule ameokoka kama wewe, mfanyie mema. Bwana asifiwe. Tusipangiane mabaya, tusiwe watu wa kutegeana mambo mabaya au maovu. Tusiwe watu wa kupanga kuinukia yule ama tunapanga tuinukie mwingine. Bwana asifiwe. Hayo yote tuondoe. Ni lawama ambao hatutaki Kristo akija atupate tukiwa nayo. Bwana asifiwe. Hatutaki hiyo mambo iwe ndani yetu wakati Kristo anakuja. Sababu kuna wengine hata akija siku ya leo utakumbuka yale mambo umetukana mume wako au yale mambo umetukana bibi yako asubuhi, umwambie ngoja kidogo nikatubu ndio nirudi. Bwana asifiwe. Na hakuna hiyo wakati. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, tuwe tayari wakati wote. Tuwe kama Nuhu vile alikuwa tayari mvua ije. Bwana asifiwe. Alitengeza safina na akakaa pale na familia yake. Yeye hakuwa na uoga. Alijua mvua inakuja lakini hakuwa na uoga. Bwana asifiwe. Wengine walikuwa tu ni kula na kunywa, kuoa na kuoana, kufurahia wakiambiana amani, amani, kuko na amani duniani. Bwana asifiwe.
Wasijue mawingu ni kuja inakuja polepole. Bwana asifiwe. Hata wakati mawingu ilikuwa imeshaanza kutokea, najua kuna wengine waliangalia wakaona baraka ya Mungu, tunanyeshewa mvua ya mimea yetu ikue. Bwana asifiwe. Wasijue ndio hiyo imekuja kuangamiza. Na mvua ilipoanza na haikuisha, wakati huo sasa ndio watu walianza kukumbuka maneno ya Nuhu. Kuna jamaa alikuwa anajenga safina pale, hebu tuende atuache tuingie, lakini masaa ilikuwa imeshakwisha. Bwana asifiwe. Wakati wa kutubu ilikuwa imeshakwisha. Bwana apewe sifa. Naye Nuhu kulipoanza kunyesha, akaambiwa wewe funga mlango sasa. Mlango ikafungwa na akakaa ndani bila uoga. Bwana apewe sifa. Nasi tunaambiwa sisi ambao ni wa nuru hatutakuwa na uoga sababu ya hiyo wakati. Ikifika, in fact tutasherekea. Labda hata watu wataanza kuimba wakienda juu. Amekuja waanze kuimba haleluya Yesu haleluya magithie iguru. Bwana asifiwe. Todo ni walikuwa wanangojea hiyo wakati. Lakini kuna wengine itafika waseme oi ole wangu, wala sisi huambiwa makarirae. Bwana asifiwe. Tusiwe wale watalia, tuwe wale watafurahi wakati Kristo atakapokuja. Bwana asifiwe. Nafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.